Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, tunasema nao this is the time. Fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much, na imani kwamba umesha subscribe, umeweka notification on. Uhondo utakaposhuka basi utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Taarifa kutoka Moyale zinaarifu kwamba zaidi ya watu 20 wameathirika na ugonjwa wa upele maarufu kama scabies katika kijiji cha Bururi, Moyale, kaunti ya Marsabit. Yes, wakazi wa eneo hilo wameiagiza serikali ya kaunti ya Marsabit, haswa idara ya afya kuweza kutuma msaada wa kimatibabu katika eneo hilo ili kushughulikia ugonjwa na ambao unakisiwa kuwa ni upele maarufu kama scabies. Wakizungumza tu na waandishi wa habari, wakazi hao wametaja kwamba tayari watu zaidi ya 20 ikiwemo watoto wadogo wameathirika na ugonjwa huo na ambao wanaotaja kuwa ulizuka miezi 3 iliyopita. Yaani kwa muda wa miezi 3 wamekuwa nao, na kama unavyoona katika picha hii ni namna na ambavyo wameathirika nao. Wametaja kwamba hawajapata matibabu kutokana na kukosekana kwa dawa katika kituo cha afya kilichopo eneo hilo, huku wakilazimika tu kusafiri hadi eneo la Moyale au mjini Moyale kusaka tu matibabu. Vile vile wanafunzi na ambao wameathirika pia hawajakuwa wakienda shuleni, hivyo wanakosa kuhudhuria masomo. Hii ni kutoka kwa wakazi wa eneo hilo. Waliweza kuzungumza na wakakariri hilo wakiitaka idara ya afya ikiongozwa naye Malicha Boru kuweza kuhakikisha kwamba wanashughulikia swala hili ili hali yao iweze kuwa bomba. Ndipo hapo nitakuwa na kuacha na sauti yao wakazi hawa, lakini kama bado huja subscribe, tunasema this is the time, fanya kusubscribe, weka notification on, uhondo unaposhuka basi wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much. Ndizo za sasa hizo.
Kidogo inatoka ambayo kuna maji kwa mdomo. Hiyo mtu wewe ukiguza ama nini ni inakuwa effect, ama mahali ambayo mnalala pamoja, ambayo mnashare naye ndio unapata.
Na imekuwa huko for how long?
At 3 months sahi 20 hivi imepita sahi, wengine nao wamepona, wengine sahi wako naye ni hivyo. Hatuna daktari, wagonjwa wanaenda tu wanachemsha tu maji na chumvi ndio wanaoga naye na sabuni ya Dettol. Sasa wale ambao wako infected ni almost 10 ndio sasa kwa karibu yangu, kuna wa class 7, class 6 yote nimewaambia wako naye. Hata mtoto wa 6 months hawendi shule, lakini tuone kama tunaweza pata hiyo msaada, tuone vile itakuwa. Daktari wako lakini wameona, lakini watafanya nini kama hakuna dawa? Wanakuandikia tu karatasi, unaenda tu Moyale ndio utafute kitu.